Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa fainali ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika dimba la Shamra Bedi jijini Arusha ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Wanamangushi Costal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan timu zote ziliweza kushambuliana sana, ndiyo maana magoli mengi yameweza kupatikana katika fainali ambayo imeweza kuvuta hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania. E bwana, kama umefurahia mpira wa leo, fainali ya leo, hebu like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Costal Union ya Tanga katika dakika ya 10 kupitia kwa Abdul Sopu, top scorer katika michuano hii, aliweza kuitanguliza klabu hiyo na kuifanya kuongoza mpaka half time. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 57 kupitia kwa Faisal Salum au maarufu kwa jina la Fei Toto, karafuu ya soka kutokea Zanzibari, akipokea pasi safi kutoka kwa game changer Heritier Ebeneza Makambo akaweza kuequalize, kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini dakika ya 82 game changer Heritier Ebeneza Makambo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili na kufanya Yanga kuongoza wakiwa goli 2-1. Lakini mchezo ulikuwa ni wa kuvutia, mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka, haikuchukua dakika nyingi. Dakika ya 87 kupitia kwa Abdul Sopu, mchezaji ambaye alifunga goli la kwanza kwa upande wa Costal Union ya Tanga akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Costal Union bao la pili. Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, ndio maana bingwa ameweza kupatikana siku ya leo. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na bingwa wa leo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.